Asante sana Winnie, natumai kwamba barabara hiyo itatengenezwa jamani, isiwe tena barabara ya kupita tu ng'ombe. Mtazamaji, asilimia 65 ya wasichana katika kaunti ya Narok wanakumbana na changamoto wakati wa hedhi. Na kufuatia hali hii basi, mkewe gavana wa Narok Agnes Ntutu sasa anaomba wahisani pamoja na familia kuhakikisha kwamba wanafunzi wa kike wanapata taulo za hedhi ili kuwawezesha kusalia shuleni wakati wote. Mwanahabari wetu Moses Wanjala anatuarifu zaidi.
Ulimwengu unapoadhimisha siku ya hedhi, wito umetolewa kwa wadau mbalimbali wakiwemo wazazi kuweka mikakati ya kuhakikisha kuwa wasichana wanapata fursa kufikia ndoto zao za elimu kwa kupewa taulo za hedhi ili kuwawezesha kusalia shuleni wakati wote.
Let us commit to making menstrual hygiene a right, not a privilege. Because no girl should ever have a choice between her periods and her education.
Hapa wito wa wadau kushirikiana na serikali ili kuhakikisha upatikanaji wa taulo hizo katika ngazi ya chini ambapo wazazi na akina mama watakuwa wafaidi wakuu ukitolewa.
The ministry is here committed to ensure that everyone should be able to break that silence, everyone. Two, in schools, in workplaces, including the media, to give accurate information to these girls and boys. I want also to commend our partners who are doing a commendable work of providing sanitary pads, including panties.
A girl's educational journey. Those days when inherent belief system shamelessly favored men.
Wakazi wa eneo hili wakiahidi kushirikiana na serikali ili kufanikisha juhudi hizi, wakisema wako tayari kwa ushirikiano huo. Moses Wanjala, NTV Mashinani.
Na mtazamaji, serikali